CEO wa Vunja Bei Company, au sio bana? Hapa namuongelea Fred Vunjabei ambaye ni mtu ambaye amefanikiwa kwenye biashara yake ya nguo kuliko mtu yoyote kwa sasa hivi Tanzania, au sio bana? Huyu jamaa amefanikiwa zaidi baada ya kuchagua biashara ya nguo na kuifanya kitofauti kama ambavyo yeye huwa anasema kila siku akiwa kwenye interview mbalimbali za radio na TV. Anasema kwamba yeye anafanya biashara yake tofauti na anatumia zaidi wasanii kuweza kupromote biashara zake, na kupitia hiyo style Fred amefanikiwa sana na kuwa mfanyabiashara mdogo zaidi ambaye ana mafanikio makubwa, au sio bana eh? Lakini leo kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare na sisi picha ya Diamond. Kama unavyofahamu, Diamond sasa hivi amekuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuchaguliwa kuwania tuzo za BET za 2021 kwenye kategori ya Best International Act.
What?
Lakini Fred ameposti hiyo cover ya Diamond ya kuwania tuzo hiyo, pia akaisindikiza na caption inayosema kwamba unakuwa mzalendo kama mapigo yako ya moyo yanaelekea kwenye taifa lako, au sio? Akaandika, ndugu zangu wafanyabiashara, tumuunge mkono mfanyabiashara na Mtanzania mwenzetu. A true African giant is, akamention Diamond Platnumz, au sio bana? Sasa hapa kuna comment kikubwa ni kwamba Freddy ameweka mbali mahusiano ambayo yeye anahusishwa na Hamisa, ambaye kama unavyofahamu Hamisa Mobetto pia ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, au sio bana eh?
Lakini
Sasa yeye kaweka hivyo vitu vyote, bifu za kibiashara, ameweka bifu zote ambazo watu wanazihisi ambazo inawezekana ni bifu, lakini wao wakawa sio bifu, ni ile tu mambo ya kibiashara, au sio bana? Sasa issue nyingine kubwa ambayo hapa ameionyesha ni kumuita Diamond Platnumz the African Giant. Tunafahamu kwamba African Giant ni AKA ya Burna Boy, msanii mkubwa kutokea pande za Nigeria. Sasa yeye Fred Vunjabei leo hii kamuita African Giant, yani Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba anawaacha. Kama unavyofahamu Diamond kwenye hizo tuzo anashindana na Wizkid pamoja na Burna Boy. Sasa amemvua vyeo vyote Burna Boy vya kujiita African Giant na akampatia Diamond, yani kwamba Diamond Simba anaenda kuwaangusha Wizkid pamoja na Burna Boy, au sio bana eh? Kwenye hizi tuzo, yani akimaanisha Diamond lazima anyakue hiyo tuzo na airudishe nyumbani Tanzania. Lakini sio yeye tu Fred Vunjabei, wasanii wengi sana wameonyesha kushirikiana na Diamond Platnumz, au sio bana eh? Wameonyesha kumsupport kwa kiasi kikubwa sana. Tanzania wanasisitiza na kuhamasisha Tanzania kuweza kumpigia kura Diamond Platnumz ili tuzo ya BET ya mwaka 2021 iweze kurudi nyumbani Tanzania. This is Bizo Mission. Yo, I'm out.